Tulivyopima mara ya kwanza ilikuwa ni kozi 8, tukaja tukashusha kozi 7. Baada ya ile 7 ndo baada ya kukaa jopo la wataalamu wakasema tupunguze, kwa sababu hii kutoka hapa kozi 6 mpaka jamvi yenyewe itakuwa na inchi 11 ambayo ni futi 1 kasoro. Kwa futi 1 kasoro
Yaani mwanzoni mlikuwa mmeweka kozi 8. Ilikuwa ndo sahihi kabisa. Kwa hiyo hapa ni 6.
hapa ni 6.
Na ilikuwa ni sahihi kozi 8. Na huyu aliyokuwa amedesign kozi 8 mwanzoni kwenye msingi alikuwa yuko sahihi kabisa, kwa sababu hapa ni mazingira yake ni ya maji. Angalia nyumba zote hizi, na kuna wananchi hapa huwa wanapata shida kipindi cha mvua, tunaendaga kuchota maji kwenye majumba yao.
Sasa demand ndo ikaja demand kwamba ikawa inaongezeka kuanzia kifusi, tofali, yani make sure kwamba material yalikuwa yanazidi, ikabidi sasa tu balance.
Ni vyema iongezeke, hatuwezi tukabalance kwa sababu tuna material hayo, tukabalance kitu ambacho baadaye hakina manufaa kwetu. Ni bora kutokuwa nayo kabisa, au ni bora badala ya kuwa na madarasa 9 tukawa na madarasa 6 lakini yenye kiwango, kuliko mtu tengeneze madarasa 9 ambayo baadaye hayatatumika. Kwa hiyo yule aliyokuwa amedesign kozi 8 msingi alikuwa sahihi. Hii hapa sasa hivi imefanya kozi 6 msingi. Hapa msingi nani iko chini? Pako chini sana. Mimi siwezi nikakubaliana na hili. Mimi sio engineer, lakini siwezi nikakubali baadaye mafuriko yakaingia humu kwenye madarasa. Sawa engineer, tufikie mwafaka na engineer wa halmashauri pamoja na mkurugenzi. Hii shule mwisho wa siku inakuja kubaki kwangu. Hizi ni fedha za wananchi tunatumia na lazima zitumike katika mazingira ambayo ni sahihi. Eneo ndio ile, hatuna eneo jingine, lakini tusijidanganye eti tunachukua level hii. Hizi barabara zote hizi za mtaa hizi hazijajengwa. Kwa maana wakati zinakuja kujengwa zitawekwa vifusi. Au unasemaje shehe wangu? Zikiwekwa vifusi inapanda juu. Kwa hiyo tutaikuta shule yetu iko chini. Na haya ni mazingira ambayo ni ya mafuriko, mvua, maji yanakuwaga mengi huko. Sawa? Kwa hiyo mimi naomba msimimine, na nitawasiliana na mkurugenzi pamoja na engineer wa halmashauri. Si ndo tunaishi huku, tunajua mazingira yetu ya huku. Nyewe mnakuja mnaondoka. Au unasemaje mwenyekiti? Haya. Nasema hivi, mimi binafsi ni bora tukawa na madarasa machache yenye kiwango na ambayo wanafunzi wataweza kusomea muda wote, kipindi cha mvua na kipindi ambacho si cha mvua, kuliko kuwa na madarasa mengi ambayo kipindi cha mvua wanafunzi hawawezi kusoma. Kwa mimi na shauri kwenye upande huu wa e-beam, msimwage beam kwanza mpaka tufikie mwafaka na injinia wa halmashauri pamoja na nyie, ili tuweze tuongeze hizo kozi ambazo zilizokuwa zimepunguzwa.